Watu wangu PMTV2, yeah. We meet us again hapa hapa, au sio? Guess what? Leo na quote moja nataka ni share na wewe. Nikasema no, lazima ni share na watu wangu wa PMTV2. Kuna msemo mmoja wazungu wanasema little memories endless with happiness. At the same time, little memories endless with sadness. Hii ikimaanisha kwamba kumbukumbu ndogo inaweza ikakutengenezea furaha endelevu, lakini pia hiyo hiyo kumbukumbu inaweza ikaendelea na kukuletea huzuni endelevu. Najua utakuwa unajiuliza kwa nini Zuu Chilk ameweza kuisoma hii quote. Kwa sababu nyie ndio familia yangu pekee ambayo kila siku unaweka bando na unatutazama hapa kupitia PMTV2. Kwa hivyo basi nikasema ngoja ni share na nyinyi. Unajua kikawaida ushoga unakuwaga na mambo mengi sana hapa katikati. Yaani ushoga unakuwaga na mambo mengi sana hapa katikati. Kwa hivyo basi kuna jambo ambalo sasa hivi linaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Lakini nikasema hapa watu wangu wa PMTV2 lazima niwape huu umbea. Ule udambu udambu lazima niulete hapa. Je, unafahamu ya kwamba Faima, Nandy pamoja na Rita wamechafua hali ya hewa? Najua utakuwa unajiuliza Rita nani? Rita ambaye alikuwa mchepuko wa Diamondplatnumz. Oh, ah. Nataka nikupe za ndani ndani. Hapa katikati tuliweza kuona Nandy pamoja na Billnas waligombana. Na alichokuwa wamegombana tulikuwa kijui. Na watu wengi tulikuwa tunajiuliza hawa watu wawili kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati yao, kwa sababu ni wanandoa, wanapendana na mapenzi yao yamekuwa inspired na sisi wengine huko ambao bado hatujapata bahati hiyo ya kuolewa. Hivyo basi kupitia mitandao ya kijamii zikavuja chats za dada yetu bwana Rita. Chats za dada yetu Rita zikavuja. Inavyosemekana Rita na Billnas hawa watu wawili hawa za chini chini kwamba kulikuwa kuna mahusiano fulani hivi yanaendelea kati ya hao. Si unanielewa? Kuna mahusiano fulani yanaendelea kati yao hapa Billnas pamoja na Rita, inavyosemekana hawa watu wawili hawa kuna mahusiano ambayo yalikuwa yanaendelea baina yao ya kimapenzi. Sijajua sasa zile za ndani ndani, pengine labda Billnas alimuelewa Rita au Rita alimuelewa Billnas. Lakini kikawaida mwanaume ndo anamfuataga mwanamke. Lakini siku hizi generation ilivyobadilika, mwanamke anamfuata mwanaume. Kwa yote inawezekana. Hivyo basi kuna chats ambazo zilivuja za Rita baada ya hayo mambo kuweza kuendelea sana kwenye mitandao ya kijamii, wakimhusisha alikuwa na inasemekana alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na Billnas ambaye ni mke wa Nandy. Kuna chats zilivuja like akasema ya kwamba, nakusomea ndugu mtazamaji wangu. Hizi chats zilikuwa zinasema Rita alituma huko, hii ni DM alimtumia mtu na muhifadhi. Aliandika kwamba nakuomba sana usiniposti jamani, nakuomba sana kaka yangu please, nimechoshwa na maneno ya mitandaoni, ndio maana hata mimi binafsi huu ugomvi una kama siku 4. Kumbe ugomvi wa muda mrefu 4 days. Yo. Leo ila sijaposti chochote leo. Pole sana. Huyo mkaka kamjibu, tunamhifadhi. Pole sana mdogo wangu, kwani unatembea kweli na Billnas? Akaulizwa hilo swali Rita huyo. Rita akaulizwa hilo swali. Mimi siwezi kuposti kabisa mdogo wangu, kuwa na amani. Rita akamjibu ya kwamba sijawahi hata kumuona live huyo Billnas. Hata Nandy anajua ni Faima tu kaamua kuongea upuuzi ili nionekane mimi mbaya. Sijawahi hata kumuona huyo mtu live wallahi. Akapia. Akaambiwa pole sana. Baada hapo akamalizia kusema asante, usiniposti, utakuwa umenisaidia sana. Haya ni maneno ambayo alikuwa akiomba sana Rita kwamba asipostiwe. Na unaambiwa huu umbea ndugu yangu aloutoa ni Fahyvanny, kaenda kumpelekea Nandy bwana. Sisi tunaelewana, maana hawa watu wawili hawa tulishai kuona walikuwa na ukaribu sana, urafiki wao ulikuwa umenoga sana hawa watu wawili, na walikuwa wanapendana mno mno. Hata baadhi ya sherehe ya Nandy akiwa akiandaa events, Fahyvanny alikuwa akienda. Lakini nasemekana kwamba Fahyvanny ndiye alompelekea ujumbe Nandy na Nandy kupelekea mpaka kugombana na nani? Na Billnas. Yote kwa sababu ya Rita. Mchepuko wa Diamondplatnumz. Ehe, kwamba ndugu yetu kukaleta tu fitina fitina, Lakini yeye Rita akaconfirm ya kwamba hajawahi kutembea na Nandy, I mean hajawahi kutembea na Billnas wala hajawahi kumuona. Kwa hiyo haya ndo maneno ambayo dada yetu Rita ameweza kuyazungumza, ambaye ni mchepuko wa Diamond Platnumz. Sisi tunamfahamu kwa jina hilo. Sasa kama na jina lingine, waambie wenzangu mimi silijui, ila inavyosemekana watu wengi ndio tunapendeleaga sana kumuita hivyo. Lakini je, Fahyvanny kama tunavyoona sasa hivi ana sakata lake la ndoa. I mean ana sakata lake la uchumba pamoja na Rayvanny. At the same time tunaona sasa hivi Nandy kupitia ukurasa wake wa Instagram hajaonyesha kwamba saa akatuwekea kwamba amerudiana na mume wake, lakini hakuna picha zikionyesha kwamba watu wawili hawa wako pamoja. Kwa hiyo inasemekana huu ugomvi bado unaendelea, lakini chanzo huu ugomvi ni Fahyvanny. Ndio yale mambo ya ushoga, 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 mwisho wa siku ndo haya yanaleta madhara. Lakini tukiangalia bado ni mabinti wadogo, wanahitaji kuwa makini na mambo kama haya, kwa sababu hayaleti picha nzuri katika jamii, na sisi wengine tumekuwa tukiwatizama wanaoyafanya, na kuna watu ambao najua pia pengine wanawatazama wanaoyafanya. Kwa hiyo labda tunaweza tukawashauri tu kama Nandy dada yetu hapa tulie na ndoa yake, naye Fahyvanny kama alikuwa na ngwa ngwa ngwi ngwa ngwa ngwa, apunguze mdomo, atulie. Sio vizuri bwana, mambo kuyadokoa huku kuyadokoa huku sio sawa. Hayo inavyosemekana. Mimi niko hapa Zuchill kuweza tu kuyanukuu ambayo yalosemwa, au sio? Mtu wangu wa PMTV2, naendelea kukwambia it's a girl here's a chill. Ule umbea wote utakula kwangu mimi. Yale yote yanayoendelea mjini utayachukua kwangu mimi. Unayapata wapi? Basi hakikisha umetufollow kule YouTube PMTV2. Hebu nenda ka drop comment yako. Fahyvanny kumpelekea umbea Nandy ni sawa? Na yeye Rita. Ni kweli pengine labda au Rita kaongea tu kujisafisha. Na unamshauri nini Rita wa Diamond Platnumz? Kwa sababu tushazoea kila siku yeye eka eka kunusa wanaume za watu. Leo mara tumemwona na Diamond Platnumz, mara leo tunasikia Billnas. Kwa nini asitembee na mtu ambaye yuko na mahusiano, ambaye hayuko kwenye ndoa, anamaanisha yuko tu na maisha yake tu ya kawaida? Tungetegemea labda tumuone huko Rita, lakini tumeona mtu ambaye ananyakua nyakua ume za watu, pengine labda ni tabia yake inavyosemekana tu. Mimi hapa nipo kwa ajili ya kunukuu. Je, watu hawa unawashauri nini? Kwa sababu ni marafiki na wanasapotiana biashara. Hebu nenda kaongea maneno mawili matatu pale kwenye comments. Ila hakikisha tu umesubscribe kwa sababu the next it's coming. Kwa usikose. Au sio? Tukutane tena weekend. Bye bye.